Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni, karibuni tena katika Jumanne ya afya ya kiakili. Na leo tunaendelea na mjadala tuliouanza wiki iliyopita kuhusu the tree of addiction, na tuliweza kutambua kuwa huu uraibu haumaanishi tu dawa za kulevya au pombe. Mzungumzaji wetu aliweza kusherehesha kiundani zaidi, na leo katika mada yetu tutazungumza kuhusu the tree of addiction, understanding the toxic environment that shapes your behavior. Na kumbuka tulipokuwa tunazungumzia the tree of addiction, tuliweza kufafanua huu mti kama uraibu. Kwa hiyo leo tutaweza kuelewa mazingira ambayo ni sumu na yanayoiunda tabia yetu. Kwa hiyo kiufupi zaidi, labda nimkaribishe mzungumzaji wetu wa leo aweze kutuambia yeye ni nani na kwa leo ametuandalia nini na kugusia kidogo kile ambacho tulikizungumzia wiki iliyopita. Karibu sana.
Asante sana Brother Mahmud. Ningesema habari ya jioni kwa kila mtu. Mimi naitwa Mohamed Ali Mwachausa, ni kutoka pale SambaSports Youth Agenda, na leo hii ningependa kuzama ndani kiasi kuhusu topic yetu ya Tree of Addiction ili kwamba tuweze kuielewa kiutendeti. Last week tulizungumza, lakini kama tuligusia gusia na kuna watu wakabaki na kiu, lakini leo ningependa tuende awamu baada ya awamu ili watu waweze kuelewa zaidi mbona tunasema ni Tree of Addiction na inaanza wapi na ishilia wapi. Mahmud.
Asante sana brother Muhammad. Labda niwaeleze wasikilizaji wetu kuwa tupo na uhuru wa kuweza kuuliza maswali ama kunyanyua mkono ili kuweza kuuliza swali lolote ambalo labda limekubughudhi ama labda unataka ufasaha zaidi ama pia labda uko na changizo kuhusiana na kile ambacho mzungumzaji atakuwa amesema. Hivyo basi utakuwa na fursa ya kunyoosha mkono na tutakupatia wasaa ule, ama unaweza kutuandikia pale kwenye call chat yetu na brother Mwinyi ataweza kutusomea kauli ile. Endapo itakuwa ni swali, mzungumzaji wetu ataweza kuisherehesha. Tunapoizungumzia mada hii ya leo, tuna kita mizizi tunapozungumzia masuala mazima ya huu mti, na tunafahamu kuwa mti unakuwa na sehemu tofauti tofauti. Labda nikuulize Bwana Muhammad, tueleze kwa undani maana ya huu mfano wa mti wa uraibu na unamaanisha nini?
Asante sana Brother Mahmud, labda kiufupi tu niseme endapo umekwenda katika shamba ukiokota embe utalipata kutoka kwa mti wa mwembe. Hauwezi kutunda embe kutoka kwa mti wa mchungwa. Vile vile huwezi kuokota chungwa katika mti wa mwembe. Na kila kitu kimetoka katika roots zake na vinasabihisho vyake. Vile vile ili chungwa unaweza kulipata tamu sana na ukapata mbegu ya chungwa ile ile mahali kwingine ikawa liko chachu, na ukalipata chungwa sehemu nyingine labda mbegu ile ile ukalipata liko chungwa. Hii inanasibisha kwamba kila mti unavyozaa inategemea na mazingira yake. Mazingira yako vipi? Kuna mazingira ambayo yanasaidia uzuri wa mti na matunda, na kuna mazingira ambayo labda yanazuia ule ukuaji na ukomavu ama utamu wa matunda. Vile vile kwa mwanadamu unavyompata mtoto ana behave, labda ni mkarimu sana, ni mwekevu, ni mtulivu, basi ukifuatafuata utapata kwamba malezi yake ama kuna support system ambazo zinamweka akiwa makini. Na unapomuona kijana ambaye ni afriti, ni kisirani ama ni msumbufu sana, basi usimjaji. Unapozunguka ukiuliza anakotoka, aidha wazazi ama mazingira, mtaa, utapata kwamba katika ule mtaa kuna changamoto ambazo zimemjenga yeye akawa na tabia zenye ako nazo. Kwa hivyo hii ndio ile taswira ambayo tunaijenga kwamba addictions ama tabia ni zinajengwa kulingana na pale mahali mtu anapotoka. Itaanzia mchanga mpaka zile roots, mpaka trunk, mpaka branches, mpaka pale ukija ukaona matunda unapata kwamba ni kitu ambacho kimekamilika. Na Unapotaka kuondoa chungwa ambalo ni chachu, ukitaka liwe tamu, hauwezi kulirekebisha kwa kukata machungwa yaliozaliwa msimu huu usubiri machungwa yanayokuja msimu ujao, yatakuwa chachu vile vile, kwa sababu mazingira ni yale yale. Vile vile unavyomuona kijana ambaye kwamba ana tabia ambazo si za kufurahisha, za kupendeza, na unapomfunga jela na wale vijana wengine ukawaacha, pia wale nao huenda wakaja na tabia zile zile, manake mazingira ni yale yale aliyotoka yule mwenye amefunga jela. Ama kutakuwa na idadi ya kujidhibiti, lakini si kwamba ile inaitwaje influence imeondoka. Kwa hivyo ndio maana tunasema ni tree of addiction. Na addictions sio kuvuta bangi na kunywa pombe peke yake. Addictions mpaka kuna zile mtu anaweza kuwa na sadistic behavior. Kuna mtu anaweza kuwa na hali tu ya kuchukia watu. Kuna mtu anaweza kuwa an introvert. Kuna mtu anaweza kuwa yeye anaangalia pornographic films ili kujiona kwamba yuko sawa. Kuna mtu atakuwa anafanya gambling, sawa. Kwa hivyo hivi vyote ni tabia ambazo zinatokana na kule ambako yule mtu ama ule kijana alikotoka kwenye mizizi yake. Mahmud.
Asante sana kwa kutufafanulia uraibu, mti kama uraibu. Labda kwa wasikilizaji wetu, ningependa kuwauliza swali. Je, wewe ni mti wa aina gani? Na kulingana na ufasaha ambao tumepatiwa pale kuhusiana na masuala ya mti, kuwa unaanza kutoka kule kwenye mchanga, unapanda, unakuwa mizizi, mizizi inakuwa stem, kipanda mpaka ifike kule kwenye matunda. Nataka ujipatie hiyo taswira wakati tunaendelea na mazungumzo haya, uweze kujifikiria katika taswira hiyo ya mti hadi pale ulipofika, na uweze kutuambia, je, wewe ni mti wa aina gani pale kwenye call chat yetu, na tutaweza kunini. Labda niulize Brother Muhammad, ni aina gani ya mazingira au hali katika maisha ya mtu anaweza kuwa kama udongo ama unasaidia uraibu kuota?
Asante. Tunapozungumzia mti, mti hupandwa kwenye shamba. Shamba hili linaweza kuwa na mazingira tofauti tofauti. Kwa hivyo tunasema the soil of addiction ama mchanga unaochangia huu uraibu. Kwa hivyo mchanga ni nini? Niseme katika hii analogy ya tree of addiction, mchanga ni environment, ni mazingira ambayo kwamba yanamkuza mtu kama mraibu. Na tunapozungumzia hivyo tunaweza angalia points kama vile kwamba uraibu haujengeki kivyake, yani addiction does not grow in isolation. It is planted and nourished by the environment, kwamba uraibu hujengeka ama hupandwa na hupaliliwa kulingana na mazingira ambayo kwamba yule mtu yupo. Vile vile hii soil ya addiction ama huu mchanga ama udongo ulivyotaja wa addiction unanasibisha socio-economic environment. Inaweza kuwa ni hali ya mtagusano wa watu, vile vile inaweza kuwa ni nyenzo za kutafuta mapato, inaweza kuwa ni tamaduni ama tabia ama tunazitaje desturi za pale mahali. Vile vile inaweza kuwa ni hali yoyote ambayo kwamba inamzunguka mtu inayomjenga yeye fikra fulani ama imani fulani. Kwa mfano tunapozungumza kabila ambazo kile tunachokiita kama female genital mutilation, lakini wao katika kabila zao wanaita kwamba ni rite of passage, kwamba msichana hatoweza kuaminika ama kukubalika katika jamii endapo hatopitishwa rite of passage. Kwao wanaangalia kitu ambacho kiko very positive, kwamba nikifanywa hivi nitakubalika kwenye jamii, nitaolewa, na kukiwa na jamii jambo kwetu kwenye familia yetu, watu watakuja kusimama na sisi kwa sababu wametukubali kama part of their community. Mtu yoyote ambaye atakataa labda kufuata rite of passage atakuwa anagomewa ama anakataliwa katika jamii ile. So addiction ama uraibu unaanza pale kujengeka kwamba mimi hali ya ukeketaji ni hali ya kawaida.
Kwa hivyo kitakachofuata katika maisha yangu kitanijenga kuamini na kuulinda ukeketaji kama part of my, ama kama part of our legacy. Vile vile tunapozungumzia kuhusu soil of addiction, tunaweza zungumzia kama hali ya umaskini, for instance, ile desperation and hopelessness ambayo inaweza drive watu kutumia substance abuse kama coping mechanism, kwamba mimi sina suruali nzuri, mimi sili chakula kizuri, mimi hata katika muonekano wangu hauonekani vizuri, tukienda mazishini mimi sipewi heshima kama anavyopewa heshima mtu. Pengine ni mtu mzima, lakini hata hapewi kiti akakaa na watu wazima wenzake katika mazishi. Kwa hivyo kinachofuata nini? Ni atafute kitu cha kuweza kuziba aibu yake, na kama hawezi kuziba aibu yake kwa kujificha, ni lazima aende harusini, lazima aende kwenye matanga, lazima ajamike na wenzake. Basi ili aweze kujificha kindani ndani, huenda akatumia vileo ili akienda pale, hata asipopewa heshima, awe mwenyewe anaona kwamba amejificha ile aibu yake, kwa sababu haisikii kwa kile ambacho amekitia kichwani. Vile vile kingine ambacho kinaangaliwa kama soil of addiction ni dysfunctional families, trauma, neglect ama abuse ambayo iko pale nyumbani inamfanya mtoto anajengeka katika mazingira ya uraibu. Kwa mfano, kila ukija nyumbani baba na mama wanavurugana, labda wanatusiana matusi makubwa makubwa ambao wewe mwenyewe unaona aibu, ama baba anampiga mama ama mama anampiga baba kiasi kwamba ungependa umtetee, lakini hujui utaanzia wapi, kwa sababu watu wakubwa, na ukimtetea labda ile ugomvi unaweza kuingilia kwako wewe, na wewe ni mtoto mdogo, miaka 8, miaka 10. Kinachofuata ni kwamba huwezi ondoka pale nyumbani ukaenda ukaishi mahali kwingine, lazima uje nyumbani. Lakini ili uje nyumbani na udhibiti farakano zinazotokea ni ujifiche. Wajificha vipi? Hauwezi kulala kwa jirani, so lazima uingie kwenye ile nyumba uwe umetumia vitu kwenye akili yako ambavyo vinakufanya wewe zile hisia zisikupate. Ndio unatumia kama muguka, kama ni ugoro, kama ni bangi, kama ni pombe, ili wakifurushana wewe hata yani haikuingia akilini kwamba inakuumiza tena. So hiyo pia inachangia katika upande wa soil of addiction. Chengine ambacho kinaweza kuwa ni kama soil of addiction ni ile inaita peer pressure and social norms, kwamba wale unaozunguka nao wanaokupa advice, wanakupa advice gani? Labda unapokuwa na msongo wa mawazo wanakuambia, ah, wewe stress kidogo tu hizo zinakuharibia maisha, njoo bana, chukua kete hii, sisi wenzako tukipata stress tunatumia hii. Kwa that becomes your soil, kwamba mazingira yako ni yale ambayo kwamba yanakusukuma wewe katika uraibu. Labda haikuwa njia yako, lakini kwa sababu kila mtu anayekuzunguka anafanya hivyo, inabidi na wewe pia unaenda kufuata. Na katika lugha za kikwetu, kijana ambaye havuti bangi ama hanywi pombe ama hali muguka huitwa kiboya. Kiboya vipi? Kwamba yeye ni kijana mwanaume, lakini ashakumsima tusi ambao na tabia za kike kike wewe, manake hata hauna ile desturi za kiumeume. Mwanaume ni jasiri, mwanaume ni ule wa kushika panga, mwanaume ni ule wa kuvuta bangi na kula muguka. Wewe haufanyi chochote, wewe ni msichana tu. So hiyo nao pia ni soil ambayo inafanya ule mti ukipandwa pale unakuwa na taswira aina fulani, na hii inaenda kusukuma kijana aingie katika mazingira ya uraibu. Vile vile lack of access to education or recreation, kwamba labda access yako, yani kuweza kupata nafasi ya elimu ni finyu, ama ndio unaweza kwenda shule lakini mazingira si mazuri, na unapokwenda shule hata ukiwa na stress zako hauna mahali pa recreation, yani hauna mahali pa kucheza boli, hauna mahali pa kuimba, hauna mahali pa kuact, yani hauna mahali pa kupunguza pressure. Hiyo pia ni mazingira mabaya ambayo kwamba yanaweza kufanya mtoto akajiingiza katika uraibu. Cha msingi katika awamu hii ya mchanga ni kwamba unaweza fikiria a struggling community ambapo violence, stress na poverty ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Hiyo sio tu kwamba ni ngumu kuishi, lakini ni mchanga ambao unachangia pakubwa mtoto kutafuta njia ya kuweza kujificha kwa ile dhiki ambayo anaiona katika maisha yake. Kwa hivyo ni lazima, kama lazima aishi hapo, basi ni lazima aishi hapo kwa kitu ambacho kitamfanya yeye asihisi makali ya maisha yake. Mahmud. Na mara nyingi sasa kitu ambacho kinaenda kumfanya asihisi makali ya maisha yake, hicho kinaweza kuwa ni kitu cha uraibu, inaweza kuwa ni pombe, inaweza kuwa ni bangi, inaweza kuwa ni mugoka, inaweza kuwa ni tabia ambazo ni za kuumiza umiza wengine, lakini yeye zinamfurahisha ili asahau kwamba yeye ako na unyonge ama upweke wa aina fulani.
Asante sana, asante sana mzungumzaji wetu. Na ikumbuke kuwa nilikuwa nimekuambia ujifikirie wewe kama mti, na sasa tumeongezewa mchanga. Sasa nataka ujifikirie, je, ni aina gani ya udongo ambao umepandwa ndani yake wewe kama mti? Labda nirudi kwake Brother Mwinyi aweze kutusomea kile kilichoko kwenye culture, ili tukiwapatia fursa pia na wasikilizaji wenzetu waweze kuzungumza mawili matatu kulingana na swala zima la udongo ambao umezungumziwa hapa.
Asante Brother Maktur, asante kwa facilitator wetu wa leo. Kwa call chat Mwanaisha Kuania anasema Mwinyi Muina will be co-moderating with you inshallah, focusing more on the call chats. Ni kitu chenye nakifanya. Muhammad Ali from SambaSports Youth Trust calling from Kombani. Naona hapa anajibu ile swali la kwamba unaitwa nani na unaongea ukiwa wapi. Then Muhammad Sabri anasema I'm listening on speaker with three other people. Wako watatu hapo wanatumia simu moja. So Wasia anasema yasikiza akiwa barabarani. Alafu mimi nimeomba kuongezewa ule msemo unasema addiction does not grow in isolation. Huko mbele huko siku kushika. Then Wasia Ali anasema mimi naona ni mti wa mtufaha, kazi yangu ni kuleta furaha kwa jamii yangu iwe na raha bila karaha. Nadhani hapa ni pale ulipouliza watu wajiulize wewe ni mti aina gani. Kisha Babjia, Wasia Ali akaweza kuuliza swali tena. Naomba kuuliza, je, mzazi ana changizo gani kwa kijana wake kuwa mti mbaya wakati kila mmoja wetu alipozaliwa alikuwa kama mti mzuri? Mesali Mrambo anasema Mesali Mrambo at home, listening with two more adults. Asante kwako Maktur.
Asante sana Brother Mwinyi. Naona hapa kuna swali la Babu G ambalo linasema yeye anaomba kuuliza, je, mzazi ana changizo gani kwa kijana wake kuwa mti mbaya wakati kila mmoja wetu alipozaliwa alikuwa kama mti mzuri? Tumai hili swali, Muhammad, ni swali muhimu kwa sababu linazungumzia swala zima la ule udongo ama ule mchanga ambao mti huu unaanza kukuzwa. Mkono hapa kwa Mwinyi, alafu turudi kwako Muhammad.
Haya, asante Maktur. Naona tusifunge hili swali la Babji la pili la Wasia lenye ameuliza. Anasema swali langu la pili, je, kwa nini vijana wengi huharibikiwa wakiwa na miaka 9 kuendelea? Asante kwako Maktur.
Asante. Kwa swali la pili tutarudi nalo wakati nitakapomuuliza mzungumzaji wetu swali linalofuatia, na ataweza kutueleza, kwa sababu hapa sasa mti wetu umeshaanza kumea na kuna nafasi ambayo imewekwa kwa watu kama hawa wa miaka kama hiyo. Labda kwako Muhammad uweze kutueleza hili swali ambalo limeulizwa, kwa nini je, mzazi ana changizo gani kwa kijana wake kuwa mti mbaya wakati kila mmoja wetu alipozaliwa alikuwa kama mti mzuri?
Asante. Kwanza niseme kwamba tukisema kila mtu aliyezaliwa alikuwa kama mti mzuri, naweza sema na hypothesis, na inategemea alikuwa mti mzuri mpaka muda gani. Labda alikuwa mti mzuri kwa zile sekunde ambazo alizaliwa, alikuwa mti mzuri labda kwa wiki, alikuwa ambapo bado alikuwa hospitalini, alikuwa mti mzuri labda kwa mwezi, zile siku 40 ambazo mama alikuwa ameenda kwa wazazi wake akiangaliwa siku za 40. Anaporudi nyumbani tayari labda ule mti mzuri tayari unaanza kugeuka kwamba ni mti chachu kulingana na mazingira ambayo yamebadilika tayari. Kwa hivyo tuseme tu kwamba mzazi anachangia mtoto wake kuwa mti mbaya pale ambapo yeye mwenyewe mazingira ambayo anayaweka, yani huu mchanga unakuwa ni mchanga mbaya. Kivipi? Labda mawasiliano yake aliyoko nayo pale nyumbani, mtoto ana remember, watoto wanasoma zaidi kwa kuiga kuliko kwa kusikiza. Inaweza kuwa mzazi anamweleza mtoto kitu kizuri, lakini akipiga tu chemba hivi anaonekana ni mwenye kupiga mama ama ni mwenye kutukana, ama yale mazingira ya wale wakubwa ya ule mtoto mdogo wanaonekana labda wanateswa, hawapei nafasi ya kujiexpress na vitu kama hivyo. Kwa hivyo labda mzazi anaweza kuwa anadhani kwamba anafanya vile kwa wengine, lakini yule mdogo atamfanyia tofauti, lakini kwa maana ya kwamba yule mdogo pia ako katika mazingira yale yale, ana observe ile, tayari inachangia kwamba na yeye pia aanze kuhisi ile pressure, inamjenga vile ambavyo anakwenda kujiweka imara. Remember, katika akili, sitaki kurejea katika mafunzo ya thinking brain, emotional brain na inaitwaje, survival brain. Wakati wowote mwanadamu anapohisi kwamba kuna hatari, tayari bongo lake survival brain ina switch, ama wakati wowote kwamba kuna emotions, ama wakati wowote ambapo kuna sintofahamu, ile brain ya mwanadamu ambayo inaitwa survival brain inaiambia kiwiliwili kwamba tuko kwenye hatari. Kama tuko kwenye hatari, kwa hivyo tufanye jambo ambalo litatuweka sisi tuwe salama. Na mwitikio wa kwanza ni either kupigana, wa pili kutoroka, wa tatu kupokea yale maumivu, na wa nne ni kukata tamaa. Kwa hivyo wakati bongo la survival ndo liko active wakati wote, inamaanisha ama growth ya huyu mtoto inakuwa katika hali ya kwamba every time anasema tuko kwenye hatari, tunafaa kujikinga, na hii ndio inamwendekea kwamba yeye asonge zaidi kutafuta uraibu umsaidie yeye kujiona kwamba yuko salama hata kama yuko katika maeneo ya hatari. Lakini bongo, wakati mwanadamu anakuwa na furaha, mara nyingi the thinking brain inakuwa activated na inamfanya aenjoy maisha yake, inamfanya awe na busara, hata anapoulizwa swali awe na confidence. Kwa hivyo mzazi anachangia pale ambapo yeye anaiondoa hii confidence na analeta hofu katika maisha ya mtoto anapokuwa mdogo, ndio pale anaanza kukua na ile hali ya kwamba nafaa kujitegemea, nafaa kujichunga, na kama hawezi kujichunga kwa kisu na vitu vingine, basi inabidi ajiweke kitu chenye kitamfanya ajihisi kwamba yuko salama hata kama yuko katika mazingira ambayo ni mabaya. Mahmud,
Naam, asante. Labda tulipozungumzia masuala haya ya udongo na tukaweza kuyazungumzia kwa kina zaidi, tuliweza kufahamu kuwa tumeanza pale kwenye mchanga ama ule udongo ambao unakuwa nyumba ya kwanza ya mti ule, na tuko na kitu ambacho kinaitwa roots of addiction. Je, ni mambo yapi ya ndani au ya awali yanaweza kuchukuliwa kama mizizi ya uraibu? Naomba unmute mic yako Bwana Spika.
pole. Tunapozungumzia kuhusu roots of addiction, nitajaribu kusonga haraka haraka kiasi kwa sababu pia tuweze kumanage muda. Ni kwamba roots of addiction ndizo the underlying causes, ndio zile visingizio hasa vya kufanya mtu akaingilia uraibu. Na kama kawaida ya mti, zile roots huwa zimejificha. Wewe unaona tu mti ni mnene ama mti mwembamba ama mti na magomegome, lakini hujui mizizi yake kwa namna gani. So ukiujaji ule mti bila kuangalia roots zake, inamaanisha hauujui. Kwa hivyo hata hivyo, katika uraibu ama katika addiction utapata kwamba zile roots hazionekani, na hivi ndio vile vitu ambavyo vinamfanya mtu aingie katika uraibu, lakini wale wanaotagusana nao, mzazi havioni, rafiki havioni, mwalimu wa chuoni mwenye ameambiwa address ama amsaidie kijana atoke katika uraibu, yeye havioni, mwalimu wa shule naye pia havioni. Kwa hivyo hizo ndizo zile roots. Na katika falsafa hii ya Tree of Addiction tunasema kwamba roots are hidden but they are deeply anchored. Yani ile mizizi hatuioni sisi watu wa kawaida, lakini hiyo ndio ambako imeenda kurefu kabisa kusimamisha ule mti ambao ni wa uraibu.
Na hizi ambao tunaweza kama roots of addiction tunazinasibisha na psychological causes, kuna genetic and emotional drivers ambazo zinafanya mpaka mtu awe anaingilia uraibu. Mifano ni kama vile trauma of unresolved grief, kwamba kuna jambo ambalo lilimfika mtu, labda alifiliwa ama aliachwa na mpenzi ama alipoteza biashara ama alichomekewa na nyumba na ikamuumiza mno, na ikawa hajapata closure, yani kwamba hajapata mahali kwamba akubali lilitokea na mimi nishasamehe, saa hizi mimi naishi huru. Kwa hivyo hii inaweza kuwa sababu ikawa ni mzizi mrefu sana ambao unamfanya mtu aingilie katika addiction. Kwa nini sasa? Kwa sababu kila anapokumbuka kilichomsibu kinamuumiza, na ili kisimuumize inabidi atafute kitu cha kumnumb pain. Kwa hivyo anaweza anaingilia aidha ni pombe ama ni bangi ama chochote kile ambacho atakifanya ili hata akikumbuka awe haisi yale maumivu. Chengine zinaweza kuwa ni mental health issues, inaweza kuwa ni depression, inaweza kuwa ni anxiety, inaweza kuwa ni PTSD. Siku hizi watu wanasema sio PTSD, ni post traumatic stress ambayo inaweza mpelekea mtu akaingilia substance abuse. Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo zinaweza kuwa ni katika zile roots za addiction. Chengine ambacho kinaweza kuwa ni roots za addiction ni low self esteem. Labda kwa sababu nyingine, kwa sababu moja ama nyingine, yeye ako na low self esteem, hana confidence. Hata akiwa mbele za watu akiulizwa kitu hawezi kujieleza. Na hii inaweza tokana na kwamba labda ni mtoto alidhulumiwa. Let's say if a child girl was violated in their childhood, na hata akiwa katika teenage age, kila akihisi vile ambavyo alifanywa, anajiona kama mbee dunia nzima inamjua vile alivyofanyiwa. Or a boy who was sodomized. Inaweza kuwa ilifanywa kasiri na hajaambia mtu, lakini kila akiwa mbele ya watu anajihisi kama ambaye watu wanamzoma. So because of this inabidi atafute kitu ambacho kinampatia afueni ya hisia. Na atapata vipi afueni ya hisia? Na kwa sababu hajapata counseling, inabidi atafute kileo chenye akikitumia anajihisi yuko mbinguni, hahisi ile pain. So that can be another route. Another argument ambayo inawekwa inaweza kuwa ni a genetic or a family history, ambayo labda familia ina historia ya unywaji pombe chakari, ama familia ina historia ya kufanya vileo fulani. Last week niliargue nikasema it may not necessarily be genetic, lakini kwamba kama familia, extended family wote ni walevi, sawa? Kwa hivyo mtoto mdogo naye anapozaliwa pia naye anaonjeshwa pombe akiwa mdogo, kiasi cha kwamba body system yake, veins zake zinazoea ile pombe, kiasi cha kwamba hata akiwa mtu mzima sasa, kwa sababu system yake ishazoea pombe, anajiona anazidi kuitumia kwa sababu already amekuwa na ile codependency, sawa? So argument inaweza fanywa kwamba that is the genetic, I inherit. It may not be hormonal inheritance, but it may be environmental inheritance, kwa sababu alivyokuwa anakuwa tayari alionjeshwa onjeshwa akiwa mdogo. So that's also inaweza kuwa ni sababu ambayo inamfanya mtu, inaweza kuwa ni roots ambazo zinamfanya mtu aingie katika uraibu. Kwa hivyo tunasema kwamba just like a tree gets its strength from roots, addiction draws power from pain most people never see. Kwamba vile vile ambavyo mti unapata nguvu zake kwa roots ambazo ziko deep, huu uraibu pia unasongeshwa zaidi ama unadhibitiwa zaidi ama unafanywa uwe mgumu zaidi kwa ugumu wa maumivu ambayo yule mtu anayaona peke yake, ambapo mtu aliyoko karibu naye hahisi maumivu kama yale. Mahmud.
Asante, asante brother Muhammad kwa kuweza kutuelezea kuhusu huu mzizi na jinsi unavyohusiana na mchanga ule. Na kabla turudi kule kwenye culture, labda nikuulize Swali moja alafu turudi kule kwa Brother Mwinyi aweze kutupeleka kule kwenye call chat. Je, tukizungumzia kuhusu a trunk of addiction, hili shina la uraibu, baada ya mzizi kuwa na nguvu, shina huwa linajengeka. Je, ni tabia gani au mienendo inayodhihirisha kuwa uraibu unaendelea kukua ndani ya mtu? Brother Saida, tafadhali tuwaomba utu unmutie mic.
Asante. Ama Saidi alikuwa anaongea?
Hapana, alikuwa na unmute mic.
Okay, asante sana. So tunapoongea kuhusu the trunk of addiction, tunaongea the core behaviors. Sasa hizi ni zile vitu ambazo mara nyingi ndizo zinazoonekana. Nasema the trunk symbolizes the habitual use, the visible repeated actions. So trunk ya addiction ama lile shina la addiction ni zile tabia ambazo tunaziona sasa. Remember, hatuoni zile roots causes, lakini tunaona zile tabia. Anavuta bangi sana, anavuta sigara sana, huyu anapenda wanawake, huyu analala na wanaume wengi, huyu ni alizaliwa mwanamke lakini anapenda tabia za wanaume, labda anasaga wenzake ama hataki kunasibishwa na wanawake wenzake. Huyu labda anapenda kuangalia filamu fulani ambazo ni chafu, huyu anapenda kucheza kamari. Kwa hivyo hii ndio ile trunk ambayo sisi tunaiona kwamba ana tabia hizi, na mara nyingi katika hii trunk ndio pale ambapo watu wanaanza kulaumu kwamba mtu fulani ana tabia hizi, aliziokota wapi tabia kama hizi? Kwa hivyo tunasema kwamba this is where the behavior becomes routine and normalized in the person's life, kwamba sasa hapa ndo pale mahali ambapo mtu anavuta sigara pakiti mbili kwa siku na imeandikwa sigara, uvutaji wa sigara unaua. Yeye anavuta pakiti mbili na anaona fahari kwamba ah, bana, mimi nishazoea bana, mimi siwezi fanya chochote bila hii sigara, na anaona ni jambo la sawa kabisa, although kisawa si jambo la sawa. Anavuta bangi na anaweza ambia watu bana, mimi bila kuamka kichwa siwezi fanya hii kazi, kwa hivyo lazima niamke ndipo nifanye. Inaweza kuwa ni mchezaji anasema hawezi cheza mechi bila kupata kileo hususan bangi. Inaweza kuwa ni mtu mwenye anafanya kazi labda za sulubu, anasema mimi siwezi koroga bila kuvuta bangi. Amekuwa na hiyo inaitwa codependency, kwamba anaona mpaka afanye kitu fulani ndipo kitu fulani akifanye kwa imara. So that is the trunk. This is what we see. That is how big it is seen, ambayo ina emancipate the problem in this person, lakini hatujui chanzo chake. Sawa. So kwa mifano inaweza kuwa ni daily use of alcohol, bang, ili kwamba aweze kupunguza maumivu ambayo ako nayo ya kihisia. Pili, inaweza kuwa ni mtu ambaye kwamba ni mdanganyifu, ni muongo sana, ama ni petty thief. Kule katika lugha za wenzetu kule Ulaya walivyo wajanja, mtu anaweza kuwa ni mwizi, ameenda supermarket ameiba kitu, lakini wanaita shoplifting, kwamba alichukua kitu bila kukilipia, lakini hajaiba, anaita shoplifting. Sasa unaweza pata kwamba mtu labda ako na fedha, ako na uwezo, lakini ana tabia ya kuibaiba ama kuokotokota kitu ambacho si chake. Inaweza kuwa labda ni tabia za mtu kufanya kitu alafu akakana kabisa kwamba si yeye kabisa, na kila mtu anajua ni yeye, lakini akakana kabisa kwa sababu anahisi katika maisha yake yale maumivu yote yanapelekwa upande wake. So hata akichukua kikombe akikiweka mahali ambapo hakifai kuwa, remember it is not a crime, sio dhambi, it's a very simple thing, lakini akaambiwa ah, Mohamed wewe hicho kikombe umekiweka hapo, anakataa, sio mimi, sio mimi kabisa, kwa sababu anaona kama ambaye atakuwa anatuhumiwa na atapata maumivu. So hizi ndio zile vitu ambazo zinaonekana katika hii hali ya uraibu, na ndio pale ambapo watu kati ya huyu mraibu wanaona shida. Main takeaway katika hii trunk ni kwamba the trunk is where the person stands tall in their addiction. Ni kwamba amesimama kidete kabisa na hiyo uraibu wake, na anasema it's the most visible part, but what looks like strength is actually a cry for help. Kila anachokifanya yeye kwamba Labda anakwenda na wanawake wingi, ama ni mwanamke anakwenda na wanaume wingi. Naambia hiyo ni tabia mbaya, anasema ah, bana, kwani nini mimi hii si sabuni haishi, ama mimi bana, acheni na mimi bana, huu ni mwili wangu. So anasimama kama mbele, ile ni strength yake anapozungumza, lakini ukweli kihisia anasema jamani, njooni mnisaidie mimi niko mahali pabaya. Alright, Mahmud.
Wasikilizaji, natumai tunazidi kufahamu huu mti wa uraibu ama the tree of addiction, na kama nilivyotangulia awali nikawauliza kuwa je, wewe ni mti wa aina gani? Na nikarudi nikakwambia je, umepandwa katika udongo gani? Sasa inakuongezea na swali la tatu nikikuuliza, je, kuna mizizi gani ya maumivu ambayo wewe hauikubali? Usisite, tuandikie pale kwenye call chat, ama pia unaweza kunyoosha mkono uweze kutupatia ufafanuzi wako. Kwako brother Mwinyi.
Asante brother Maktur. So kwa call chat, Soleh Gonzi Juma anauliza kwa nini kijana yupo katika hatari kubwa kuingilia uraibu kuliko mtu mzima? Je, hili lina uhusiano wowote wa kiakili? Kisha Juma Kauthar akauliza je, kina mama ndio wanaochangia watoto kuwa mti mbaya? Maana hao ndio wanaotetea maovu ya watoto wao. Diana Abucheli akasema kawaida watoto wakifika miaka 9 wanaingia preteen stage. Hapa ndio wanaanza kujitambua, identity. Wasipopata mwelekeo mzuri na pia mzazi kumweka karibu ili amwelewe, hawa vijana wanaanza kustruggle na identity crisis wanavyokuwa. Na hisi hapa alikuwa anamjibu Wasia Ali kwa lile swali lake. Kisha Wasia Ali akasema asante Diana kwa kudadavua na kunijuza. Nadhani udongo wangu ni wa mkurumudzi. Kwako brother Maktur.
Naam, mzungumzaji wetu wa leo, labda uweze kutujibia maswali yetu mawili pale kutoka kwa brother Swale na brother Juma kabla hatujasongea mbele. Naam, Muhammad.
Asante. Kwanza nimshukuru sana Diana. Nadhani Diana yeye ni mwanasaikolojia, amesema, amegusa ndipo kabisa vile ambavyo amezungumza kuhusu mtoto anapofika miaka 9 ni katika anaondoka katika preteen stage anaingia katika ile stage nyingine ambayo ya ile ilihamu, mtoto anatapatapa kutaka kujitambua, na pale ndipo ambapo kuna kile inaitwa identity crisis, kwamba ndo anaingia katika ulingo wa balehe, na katika ulingo wa balehe anajiona mabadiliko, social change, psychological change, emotional change, physiological change. Sasa anataka kuheshimiwa na bado ni mdogo pale pale nyumbani, yeye ndo mdogo zaidi, anatafuta heshima. Akifika pale anakuwa judged, anaambiwa kama mtu anataka kutumwa sukari anatumwa yeye kwa sababu ni mdogo, ama mtu anasema kidigo, anasema pana mwanache wako umiwa, yani hakuna mtoto mdogo hapa akaenda kutumwa, na yeye amefika miaka 10 anajihisi sasa yeye si mtoto mdogo tena, anahitaji kuheshimiwa, lakini anajipata kwamba kila mtu pale anamwambia yeye kwamba ni mtoto. Ushaona? Kwa hivyo anakuwa na ile utapiamlo wa kutaka kuheshimika, ndio ambayo Diana anaita identity crisis. Na mara nyingi kwa sababu ana force kuonekana katika hali fulani na watu hawamwangalii kwa hali hiyo, huenda hasa ikabidi akatafuta vitu vya kumfanya akajihisi vyema, na hiyo inaweza kuwa ni uraibu. Pili, nikichangia swali la brother Swaleh Ngozi aka Orengo, ni kwamba anasema mbona watoto wanapata pigo la kuingilia uraibu zaidi kuliko watu wazima, ama kuna mchango wa kiakili? Yes, kuna kitu kinaitwa resilience. Hata unapopata maumivu mumo kwa mumo ya aina fulani, baada ya muda yale maumivu pia anapungua makali yake. Sasa unapokuwa mtu mzima, mimi umri wangu sasa hivi kuna vitu fulani havinidhuru tena. Mtu anaweza labda anaweza tembea barabarani, mtu akanitukana, wewe shenzi, fala sana. Nilipokuwa miaka 15 20 iliyopita hapo ningeanguka na mtu bana na kichwa teke, ushaona. Lakini sasa hivi mtu ananiambia wewe shenzi, mpumbavu, fala sana, na nikakuangalia nikasmile, nikaenda zangu. Maana najiuliza mangapi nishayaona, vitu vingapi nishaambiwa kama hivi na niko hapa. Kwa hivyo mtu anapozidi kukua pia anazidi kujenga ile resilience. Kuna vitu fulani ambavyo vingemchemsha sana kichwa alipokuwa mtoto, lakini kwa sasa havimchemshi tena kichwa, maanake ameanza kuvizoea ama ameanza kuvidharau. Vile vile Coping mechanism. Unapokuwa mtoto haujui skills za coping mechanism. Alright? Lakini unapokuwa mtu mzima kuna kitu kinaitwa character development, kuna kitu kinaitwa natural life skills ambazo unazipata hata kama hujafundishwa na mwalimu. Unapozitumia hizi zinakufanya unaweza kudhibiti sehemu ambazo labda ulipokuwa mtoto kwako zinakuhangaisha. Ndio maana hata ukifika mahali kwenye hadhira, mtu akiwa anachemka sana na emotions, watu wanaambiana, "Ah, ni mtoto ule, mwacheni, akikua ataacha." Kumaanisha anapelekwa mbio na emotions kwa sababu umri wake haujamwezesha kudhibiti. Bado yale maumivu anayasikia sana kwa sababu bado hajafika umri wa resilience. Lakini akiwa mtu mzima, ukifika miaka 60, ukifika miaka 45, miaka 50, bibi anasubiri kitoweo, mtoto anasubiri karo, unasubiriwa na majukumu mengine, sikukuu na vitu kama hivyo. Boss, hauwezi kwenda kutafuta pombe na bangi eti uweze kupoza emotions. Wewe kuna kitu kinakukimbiza saa zote, unafaa kutafuta pesa. Ukinywa pombe na bangi unaenda kutafuta sana pesa. Kwa hivyo, lakini ukiwa kijana miaka 10, miaka 15, damu inachemka sana. Ukiudhika wewe waenda kujitia pombe ama na nini, kwa sababu hiyo ndio kimbilio lako. Kwa hivyo yes, Orengo, with growing, with every age, with every year ambao unaipata, being an adult, you pile layers of resilience katika maisha yako. Inafika mahali vitu ambavyo vilikuwa vinakuumiza ukiwa mtoto havikuumizi tena. But when you are a child, you don't have those skills. You don't have that resilience. Ndio maana inakufanya sasa, inakupeleka katika mahali pa kufanya maamuzi ya maajabu. Mahmud.
Naam. Wamesema kukua ni kungojana. Naomba Mungu pia sisi tufikie pale ambapo tutakuwa tunatukana tukicheka. Labda nikuulize Muhammad, tunapoteremka na wasikilizaji wote tufahamu kuwa huu ni mti ambao tunauzungumzia, na mti huu tumeuanzia katika ule mti wenyewe ambao tunataka kukua ndani yake, tukajiuliza, je, sisi ni mti gani? Na tukaangalia, je, ni udongo gani ambao sisi tungependa kupandwa ndani yake? Sababu kuna wasia pale alituambia yeye ni wa mkurumuzi. Na je, ni mizizi gani ya maumivu ambayo sisi hatukubaliani nayo ambayo imetokana na udongo ule? Na nikirudi kwako Muhammad, labda nikuulize, mti huu unapokuwa kuna kitu kinaitwa branches of addiction. Je, ni tabia gani tunazoziona kwa nje ambazo ni matawi ya uraibu?
Asante Mahmud. Katika branches of addiction sasa hii inategemea na yale mazingira yenye yapo. Kila mtu anapojaribu kutapatapa kutafuta afueni ya maisha yake, ni kama vile ambavyo mtu yuko kwenye maji, unaweza shika hata straw ukadhani inaweza kuokoa maisha yako. So kama unatapatapa na emotions na wewe ni kijana ambaye maskani kuna bangi, utajipata unavuta bangi. Labda wewe unatapatapa lakini maskani kuna pombe ya chang'aa, unajipata unakunywa chang'aa. Kama wewe unatapatapa lakini maskani labda kuna mugoka, unajipata uko kwenye mugoka. Pia inategemea nafasi kifedha. Labda pombe ya Guinness na sijui Amarula zipo, lakini ziko very expensive. Wewe kitu ambacho unaweza kuafford kulingana na ule utoto wako na hauna pato, you can afford pombe ya mnazi ya shilingi 10 ama chang'aa ya shilingi 15. So these are the branches ambao, these are manifestations sasa of the addictions ama of the options ambazo ziko available ama ambazo ziko convenient kwako. Kuna mtu ambaye kwamba yuenda kazini na angependa awe kazini na asionekane maumivu yake, anaweza tumia cocaine ambayo hata akiinusa, hata akipita na polisi hana harufu ya kunuka bangi, hata akiongea na watu hana harufu ambao anaweza sema huyu labda amelewa, lakini ile mwili wake umetutumka kwa kile ambacho amekiweka pale, lakini pia ni ghali. Kwa hivyo anasema hii ni ghali, lakini ili nitumie hii nipunguze maumivu yangu, lakini nisijulikane, sije nikaachishwa kazi. Kuna mwingine ata labda ni mkulima ama atashinda shambani siku nzima, anahisi mimi nikivuta bangi yangu hapa mpaka by the time niende nyumbani watu wanione, nitakuwa hata macho mekundu yamepungua. Alright? Kuna mwingine Atakunywa pombe alafu atafute vitu vya mtamu na vya harufu ili harufu itoke. Kwa hivyo these branches now, these are the variants of addictions. So anasema just like a tree has many branches, addiction comes in many, many forms. One root cause can lead to multiple types of addiction. Yani inaweza kuwa sababu moja tu ile kwamba uliondokewa wewe na mkeo, lakini kila mwenye aliondokewa na mkewe hatakwenda kuvuta bangi. Kila mtu anaweza vutwa na uraibu tofauti. Mifano ni kama vile substance addiction, alcohol, tobacco, heroin, glue sniffing. Hiyo ni mmojawapo ya branch. Branch nyingine ni behavioral addiction. Inaweza kuwa ni gambling, inaweza kuwa ni pornography, inaweza kuwa ni social media. Kwa mtu yuko kwa TikTok all the time, anasema kwani huyu hachoki? Lakini akiondoka tu pale anakuwa na simanzi, hana tena ile furaha tena. Kwa hivyo hiyo ni behavioral addiction. Kuna ingine ni codependency, unhealthy emotional or relationship patterns tied to addiction. Alright? Kuna tabia fulani ambazo unaona si za wanadamu, lakini mtu anazifanya, kumbe ndio kimbilio lake la kutafuta afueni. Take home point katika hii ni kusema kwamba addiction isn't one thing, it branches out. One youth might sniff glue, another might gamble, same roots, same tree. Mahmud.
Matawi ni tawi. Je, msikilizaji wangu, ni tawi lipi ungependa kulikata kwa siku ya leo baada ya kuelewa huu mti hadi kufikia kwenye matawi? Muhammad, mti huu ama matawi haya huwa na matunda, huwa na majani. Je, tukizungumzia kuhusu leaves and fruits of addiction, uraibu unapokomaa unazaa nini? Ni matokeo gani ya mwisho tunayoyaona kuhusiana na addiction hizi ambazo tutazipata katika leaves and fruits of addiction?
Asante. Katika mti wa addiction sasa, ukifika kwenye leaves ama fruits, ni vile vitu ambavyo vinaonekana na kila mtu sasa, kwamba yule aliachana na mkewe, it may have been as a result of an addiction, lakini kila mtu anaona aibu haienda show. So leaves of and fruits of addiction is the outcomes and consequences of addiction. Some points ambazo naweza kukueleza ni kwamba the leaves represent visible symptoms. The fruit is the result, often bitter. Alright? So hizi leaves ni zile visible symptoms ama consequences. Alafu sasa fruits ni pia ni hizo results za hizi visible symptoms, na mara nyingi zinakuwa ni chungu sana. Anasema these show how addiction impacts individuals, families and communities. Addiction huenda isimsibu mtu mmoja peke yake, inaweza kuwa na effects kwa vile ambavyo ndugu wanaishi, vile ambavyo families ziko. Alright? Na mifano unaweza pata kama kuna poor health and mental breakdown, malnutrition, paranoia ama depression. Hii inaweza kuwa ni consequences za addiction ambazo familia inaishi nazo kwa mpendwa wao, na anapofanya hivi inamaanisha familia ina uhitaji wa kuwekeza zaidi, pesa ambazo zingepelekwa karo, pesa ambazo zingenunua chakula, pesa ambazo labda zingenunua ploti mpya ya kujenga kijigorofa, zinatumika sana katika kumshughulikia huyu mtu ili aonekane mwenye afueni. Broken relationships, isolation from family or community. Part of the branches and fruits of addiction inaweza kuwa ni broken relationships. Alright? Anaweza kuwa kila akioa anaacha, kila akioa anaacha, ama kila akiolewa anaacha, kila akiolewa anaacha. Maanake kuna kitu anachokifanya ambacho hakijajulikana sababu yake, na watu kila wanapomwambia wewe vipi bana, kwani wewe ni mtu mzima, hii ndoa ya nne sasa, kwani hukomi? Kumbe unapomwambia ndoa ya nne, ana uchungu wa ile ndoa ya kwanza, mbona ilivunjika, ya pili ikavunjika, ya tatu ikavunjika, na hii nayo pia anaambiwa mbona hii inavunjika. Si kwa uwezo wake, lakini ni kwa sababu kile ki generator ambacho kwa kwenye kifua chake watu hawajakitambua, kwa hivyo hawawezi kukitatua, ambapo sasa hizo ndizo zile roots ambazo zinampatia dhiki. Chingine, Katika hizi leaves and fruits inaweza kuwa crime and violence, theft, assault, gang involvement to fund addiction, kwamba mimi nahitaji heroin ya shilingi 2,000 kila siku, mwenyewe sina biashara wala sina kazi, so nitafanyaje? Itabidi niende nikaibe, niende nikafanye robbery ili angalau niweze kupata kete, na kila ninapofanya hivyo mimi inazidi kuniharibia relationships, labda pia inaniweka katika hatari ya maisha yangu. Chengine inaweza kuwa ni school dropouts, job loss, the collapse of dreams and potential. Kuna watu hutoka tu shule, unasema kwani wewe shule zote ulizopelekwa unatoka? Kwa sababu the roots bado zinamkera. Yale matatizo anaokuwa shule hii yanamsibu na hajapata suluhu, ni matatizo yale yale yatamsibu katika shule ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Anakosa concentration, anajiona kama mbee anaonewa, na kama hana concentration hatojua maths, hatojua English, hatokuwa number 1, number 2, number 3, atakuwa yuko huko chuto. Anapokuwa yuko chuto, mwalimu naye pia anamsimanga, anapeana mfano wa failures kwa watu wengine, kwamba unakuwa failure kama Mohamed wewe. Kila anapofanyiwa mifano kama ile inazidi kumuumiza, anaona afadhali nitoke shule hii, ama inabidi alete masumbwi, labda apigane na mtu kwa kuwa anachekelewa kwa anachokifanya, lakini ile root cause haijaondolewa. Akifanya vile anafukuzwa, anaweza pigana na walimu, anapigana na wanafunzi wenzake na vitu kama hivyo. Kwa hivyo these are leaves and fruits of addiction. Chengine inaweza kuwa ni death or incarceration. Ambao these are the final tragic fruits of an unaddressed addiction. Kifo, amewekwa tairi akauawa kwa sababu aliiba. Aliiba mara kwanza akaachwa, mara pili akaachwa, akaambiwa amezoea, sasa tumtie tai. Anatoa tai anakufa kwa sababu alikuwa anatafuta pesa za kwenda kununua heroin. Ama anafungwa jela, akienda kufungwa jela anapata mababe wenzake kule, anafanywa vitu ambavyo si vya wanadamu, anazidi kuwa jambazi zaidi. Kwa hivyo these are some of the leaves and fruits of addiction, Mahmud.
Msikilizaji wangu, natumai tumeufahamu mti kuanzia pale kwenye udongo, mizizi, hadi saa hii tumefika pale kwenye majani na matunda. Swali langu bado linarudi pale pale. Je, mti ule ambao ulikuwa umejichagua wewe ndio huo mti mpaka sasa ulipouelewa bado wewe ni mti huo? Na kama si mti huo, basi ni mti gani mwingine ambao unataka kujibadilisha nao? Je, Muhammad, umeweza kuuelewa huu mti? Sasa baada ya kuelewa mizizi hadi matunda, je, tunawezaje kuanza kuponya au kukata mti huu wa uraibu kabla haujakomaa kabisa, na kuwa na matumaini gani?
Asante Mahmud. Kwanza tuseme kwamba inapofika pale katika fruits na leaves ni kwamba the fruit of addiction isn't sweet, it rots futures. Fruits of addiction sio tamu, inaozesha maisha ya baadaye ya watu. It poisons families, inaleta sumu katika familia na ile hali ya mtagusano wa familia. Vile vile it drops communities into cycles of pain, kwamba inafanya familia zinakuwa na mzunguko wa maumivu, nenda mbele kwenda nyuma. Na tunapotaka kuweza kusuluhisha ama kuweza kuuponya uraibu, hatuwezi kwenda kukata matunda, hatuwezi kwenda kukata majani, wala hatuwezi kwenda kukata zile branches. Itakuwa tumechelewa sana. Isipokuwa ni kwamba tuanze na huu mchanga, tuweze kufanya mchanga uwe mzuri. Kama mchanga ni mbaya, tuje tuangalie mchanga hali yake na tuweze kusafisha, na ili zile roots pia zinavyoingia deep pia ziwe zimeingia deep mahali ambapo zinapata virutubishi vizuri kuliko kubeba sumu na kupeleka katika mti. Nadhani katika Waislamu kuna culture ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliweza kurecommend, alisema hijra. Nadhani tunapozungumza kuhusu the tree of addiction tunaelewa zaidi umuhimu wa hijra, kwamba endapo umeishi mahali na mambo hayakuendei vizuri, sallallahu alaihi wasallam alisema basi hama uende ukaanze maisha mahali kwingine. Huenda ikawa pale ambapo unajaribu kujinasua ni mahali ambapo mchanga wake si mzuri kwako, labda kwako wewe ama kwa watoto wako na kizazi chako.
Kwa hivyo ili uweze kuanza upya na upate matunda tofauti, basi ni labda ukatafuta udongo tofauti mahali kwingine. Udongo tofauti itakuwa ni sera mpya sehemu zingine, itakuwa ni tamaduni mpya, itakuwa ni mahusiano mapya, itakuwa ni labda kuaminika kupya kuliko pale ambapo ulikuwa na jina ushaliharibu. Kwa hivyo nadhani hii mantiki ya hijra inaniingia sana vizuri kusema kwamba kumbe this is part of addressing I would say very deep lying behaviors ambazo si nzuri kwa vijana, na nadhani hata katika mazingira ya asasi za kiserikali unapopelekwa jela, kiutendeti kabisa ni kwamba unafaa kuondolewa nyumbani upelekwa katika mazingira ambayo unaenda kufundishwa, kinyume na sasa ambapo sasa unaenda jela, lakini huko jela ni kubaya zaidi kuliko huko nyumbani, kulingana na miundombinu ambayo imekuwa haijaboreka. Lakini kiukweli kabisa unapokwenda jela unapelekwa mahali tofauti ili ukaende kufunzwa tabia ama uweze kurekebishwa tabia, unawekwa katika mazingira mapya yenye yanakuondokea visababishi ambavyo vilikufanya ukafanya matendo fulani. Unapopelekwa katika approved schools, vile vile labda mzazi wako alichangia wewe kutokuwa na nidhamu, alichangia wewe kuingilia uraibu kwa sababu ya mazingira ambayo mabaya, labda mzazi alikuwa ni mlevi, ushaona. Kwa hivyo unapopelekwa approved school unafaa kupelekwa katika mazingira mapya ya malezi mazuri yenye upendo, ili wewe uweze kuanza upya na kuweza kudhibiti zile nazihitaje vichangishi ambavyo vilikufanya ukaingia katika uraibu. Kwa hivyo cha msingi, Mahmud, ni kwamba uraibu hauwezi kudhibitika kwa kukata matunda na majani na tagaa. Uraibu unaweza kudhibitika kwa kuondoa maumivu ama kuondoa mazingira ya maumivu ambao yanamfanya mtoto anashamiri katika uraibu ili aweze kupunguza makali ya maumivu yale. Mahmud.
Asante, asante sana mzungumzaji wetu wa leo kwa kuweza kutushereheshea mazungumzo yetu. Labda nirudi tena kwako msikilizaji, niweze kukuambia unapotenda kauli ile ambayo tumeambiwa, je, ni mbegu gani ya matumaini ungependa kwenda kuipanda katika maisha yako baada ya kuelewa taswira nzima ya mti? Labda napenda kumshukuru sana ndugu yetu Muhammad kwa maarifa haya ya kina. Tumejifunza kuwa hata mti ulioota kwenye ardhi ya sumu kuna jinsi tunaweza kuubadilisha, na tukumbuke kuwa sisi ni binadamu, sisi si miti, na tuna uwezo wa kujiondoa pale tunapohisi kuwa hatufai ama hapatufai kimaisha. Labda niseme asanteni sana, labda nipitishe tu jumbe kuwa kuanzia Jumanne ijayo muda wetu wa mazungumzo wa afya ya kiakili tutaweza kuanza kuanzia saa 2:30 ili tuweze kuwapatia fursa wale wenzetu ambao wamejiandaa kwenye masuala ya swala ile ya ishai. Kwa hiyo tutaanza kuanzia saa 2:30 alafu tutawekeza lile jisaa letu hadi pale ambapo tutaweza kukamilisha mazungumzo yetu. Labda niseme asanteni sana. Tukutane tena hapa Jumanne ijayo katika mazungumzo ya afya ya kiakili. Mungu awalinde, Mungu awapatie shifaa na Mungu awabariki nyote hadi Jumanne ijayo, panapo majaliwa yake Maulana. Amina. Siku mwema.
Mahmud,
Naam.
nilikuwa nangoja hiyo Samba Sport itoke ili iache kurecord. Ili swali langu mbona mimi huja nimalizia ile msemo amesema addiction does not grow in isolation, alafu akamaliza vipi?
Bado yeye ametoka, lakini hajaondoa ile kitufe cha recording, bado kiko pale pale cha red, sijui kama unakiona.
Oh.
Labda alisahau kuondoa ile recording, yeye akajitoa.
Naye alisahau kweli. Mohamed, Yuarudi atoe recording.